Sisi kama Benki Kuu tunafuatilia sana hizi taarifa zinazotolewa hapa. Kama mnavyojua masuala ya biashara, uagiziaji na upelekaji wa bidhaa nje unahusisha mambo ya foreign currency, na Benki Kuu ndio msimamiaji mkubwa wa reserve ya nchi, especially fedha za kigeni.
Katika uwasilishaji wa takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Oktoba 2022, urari wa biashara unaonesha nakisi ya shilingi bilioni 61.1. Nakisi hiyo imepungua kwa asilimia 8.5 ikilinganishwa na mwezi wa Oktoba 2021 na kwa asilimia 27.0 ikilinganishwa na mwezi uliopita wa Septemba 2022. Akiwasilisha takwimu hizo, mkuu wa division ya takwimu na utoaji huduma Bakari Hamis Kondo huko katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi, amesema nakisi hiyo imepungua kutokana na ongezeko la bidhaa zilizosafirishwa zimeongezeka kwa asilimia 33.7.
Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwezi wa Oktoba mwaka 2022 urari wa biashara umeonyesha nakisi ya bilioni za Tanzania 61.1. Tunaposema nakisi ni kwa lugha ya kitaalamu ni negative, kwa sababu kama alivyosema hii inapatikana kwa kuchukua thamani ya bidhaa tulizosafirisha, unatoa thamani ya bidhaa zilizoingia nchini. Kama tunavyoelewa, Zanzibar ni visiwa, kwa maana hiyo tunaingiza zaidi kuliko kusafirisha. Kwa hivyo tutakuta karibu mara zote tutafuta trade balance au urari wa biashara, tutapata nakisi. Nakisi hii imepungua kwa asilimia 8.5 ikilinganishwa na mwezi wa Oktoba mwaka 2021. Kwa hivyo ukilinganisha na mwezi kama huu mwaka jana imepungua kwa asilimia 8.5, na pia imepungua kwa asilimia 27.0 ikilinganishwa na mwezi uliopita ambao ni Septemba mwaka 2022.
Aidha, mkuu wa division amesema usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza kwa mwezi wa Oktoba 2022 umefikia asilimia 96.1 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa, ikiwemo nchi ya Indonesia imeongoza kwa bidhaa zenye thamani ya bilioni 19,537.8.
Tuangalie usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza. Kwa mwezi wa 10 mwaka 2022 bidhaa zimesafirishwa kutoka Zanzibar kwenda katika nchi 22 tofauti. Lakini usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano, kwenye hizo nchi 22 kuna nchi tano ambazo ziliongoza. Naposema zimeongoza, manake thamani ya bidhaa zilizopelekwa kwenye zile nchi tano zilikuwa zina thamani kubwa sana. Sasa usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza kwa mwezi wa Oktoba 2022 umefikia asilimia 96.1 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwenda nchi ya nchi. Na katika nchi tano bora, basi nchi ya Indonesia ndiyo iliongoza. Bidhaa zilizopelekwa Indonesia zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 19.5, ambao sawa na asilimia 79.3 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwenda nje ya nchi kwa mwezi wa Oktoba.
Akitoa ufafanuzi, Dr. Ulrich Mumburi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT amesema Zanzibar bado hali ya biashara iko vizuri kutokana na kuongezeka kwa kusafirisha bidhaa, na Benki Kuu inaendelea kuhakikisha bidhaa inaendelea bila kuwepo kwa matatizo nchini.
Benki Kuu imeendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwezekano au upatikanaji wa fedha za kigeni za kutosha katika mzunguko ili kuhakikisha biashara inaendelea kufanyika vizuri bila kuleta mkwaruzano au shida yoyote. Lakini lingine ni takwimu alizozitoa, tunaona hii swala la mfano trade ratio, ile import au uingizaji chini ya uagiziaji bidhaa nje inakuwa kama ime improve kidogo, lakini madam pale ameeleza vizuri hizi takwimu za biashara haziko constant. Mwezi huu unaweza ukaona imepanda kidogo, mwezi ujao ukashuka kidogo. Kwa hiyo sio vizuri kuchukua ile namba moja ukaruka nayo ukasema sasa hivi tumeanza kwenda vizuri. Inawezekana ukaona sasa hivi mfano 28, Next month ikawa imeshuka kidogo, lakini indication ni kwamba trade balance kama tulivyoona pale imeshuka. Trade balance kawaida ikishuka ni jambo zuri kwenye uchumi, ile deficit, I mean trade balance deficit ni vizuri kwa sababu inaonyesha tume import kidogo kuliko katika maana ya thamani kuliko tunacho peleka nje.
Shime serikali na wadau mbalimbali kuendelea kuwekeza katika sekta ya kilimo ili kuweza kusafirisha bidhaa ambazo zitasaidia serikali kuongeza pato la nchi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.